Karibu bosi. Leo umetutembelea.
Asante sana.
Karibu kwangu bwana.
Ndio nimekuja kuwatembelea. Asante, asante sana.
Karibu ofisini kwangu. Karibu.
Asante.
Frank, njoo baadaye kidogo.
Ila mkuu.
Msikilize mkubwa wako Frenki.
Unajua tumetoka mbali, lakini hili la uzabuni imekuwa ni shida kidogo. Wakuu wanasema huna ujuzi wowote na wanaelewa pesa unayo, lakini huna kazi bado ya kufanya kazi wanazotaka wao. Imekuwa ni vigumu kuwashawishi.
Unanishauri nifanyeje sasa? Sitaki kukosa hizo hela mzee.
Tafuta mtu mwenye kampuni tayari, mwingie naye ubia. Labda hapo utaweza kupata chochote kitu. Hivi hivi sioni kama utafanikiwa. Hawa jamaa hawataki shortcuts.
Mbie brother.
Sasa dogo, sikia. Nahisi Elias alikuzunguka na kumtumia Brenda.
Brenda? Kivipi?
Brenda alilala na bosi wangu, na aliyefanya yote haya ni Elias. Nina uhakika na hilo. Jamaa mzungukaji sana yule. Yaani jamaa anafanya vitu bila kufikiria kwamba wenzake tunajisikiaje. Leo tu kaja ofisini kwangu akajifanya yeye ni rais wa wote mle ndani. Naona. Lakini usimwambie kwamba ni mimi nimekwambia. Nasikia? Nilitaka tu nikujuze. Unaweza ukaongea na Brenda kupata ukweli zaidi. Sawa?
Ni aibu kubwa sana. Watu tulijua pamoja na ualimu wake angeweza kuwasaidia wale watoto na mama yao.
Kala mali zote za kaka yake, kweli kufa kufaana.
Binadamu jamani, wana roho mbaya. Ah,
Yaani kila sehemu uozo mtupu, sio majumbani wala serikalini. Angalau mwenzangu umejaliwa, Elias na Frank wanafanya mabadiliko katika jamii.
namshukuru Mungu kwa kweli. Wanakata umeme kila saa, sijui kwa nini.
Brenda, usitoke nyumbani na mazungumzo na wewe leo.